Vipi?
Fresh.
Kama kaa.
Kama fresh.
Niambie vipi? Unatokea wapi?
Anatokea zangu kwa mama mdogo naelekea zangu nyumbani.
Sasa kwa hiyo fanya mambo basi.
Kwa hiyo
Mimi sishakwambia mbona kwa hivyo rafiki yangu wewe siku zinaondoka hizi. Afu mwisho wa siku mpaka kila mtu ajue hapo. Wakati swala la mara moja tu ile.
bwana, kwa sasa hivi kwa leo bwana, tufanye kesho.
Rafiki yangu wewe, kuna mtu anajua kesho yake?
Yaani hapa naenda
Sasa mambo ya kesho nani anajua kesho yake hapa rafiki yangu wewe? Wewe kesho unaijua?
Amna, sijui ila
Sasa kwa nini basi fanya hivyo bwana mdogo, mbona unakuwa mambo yako sio wewe? Kama vipi tuna na mimi hapo faster nini?
lakini mimi nawahi mume wangu la kumpikia.
Yeye sasa atajua kwamba unaenda kwa swala la kurudi nyumbani sasa hivi. Ukishafika nyumbani tena unaanza kupika, ukimaliza unamwaga unaenda wapi?
Yaani tuingie kwenye lipoli tukutana na nyoka hii.
Nyoka wenyewe anaogopa binadamu. Sasa wewe unafikiri acha mambo yako bwana na wewe bwana. Wewe kama vipi fanya hivyo bwana. Tuondoke bwana, acha faster. Watu tunaogopa watu tunaogopa.
Vipi?
Mume wangu anataka kuniua.
Ngoja ngoja ngoja. Ngoja basi, ngoja ngoja. Ngoja. Tulia kwanza, tulia basi. Ah, tulia. Wewe ni kwamba sio kumpiga mke wako ndio solution.
Nisikilize kwanza, nisikilize, Tom, na kuheshimu, nisikilize kwanza, nisikilize.
Nani kakwambia hivyo? Ngoja. Ngoja kwanza. Ngoja.
Nisikilize basi.
Ngoja, ngoja.
Kwanza nisikilize basi, nikwambie kitu, nikwambie kitu.
Ngoja basi.
Unajua sikiza.
Tulia basi.
Tom, sikilize. Siku gani nilikupanga, nafahamu nilikupanga.
Tulia.
Kuhusu dem nafahamu.
Tulia kwanza, tulia.
Dem bado anaita michongo ya dharau, ushajua sikiza.
Tulia, sikia nikwambie. Ah, tulia kwanza. Mbona kama hivyo?
Sikiza nisikilize basi.
Eh?
Huyu dem nimemkuta mwenye live ushafahamu. Siku nilikwambia kwa mshikaji nimemfumania zaidi ya mara mbili. Leo pia akarudia tena. Kwa mimi siwezi kumwachia kizembe zembe ushafahamu. Mimi nipo za zangu kuhusu dem. Ushanijua.
Sasa mwaka.
Sasa mimi sasa hivi siwezi kumwachia kizembe zembe ushafahamu.
Mwaka vipi?
Dem kafanya mambo mengi ya kijinga jinga.
Ngoja.
Nisikize basi nikupange, sikia. Huyu dem anatabisa kimpambo ushafahamu. Nilikwambia mara kwanza nimefumania nikapotezea. Mara ya pili hiyo zaidi ya mara tano ushafahamu. Huyu dem yani mimi niko naje nikafie jela, niende nikauze Segerea kuhusu dem. Bwana ni mchizi na kwenye kichwa chake.
Wewe mwaka ushawahi kwenda jela? Wewe mwaka, wewe mwaka. Ushawahi kwenda jela wewe? Eh?
Nisikilize basi, nisikilize.
Ushawahi kwenda jela?
Oya, mwanangu mimi nakuheshimu kama ndugu yangu.
Kwanza jela unapajua kwanza mwaka. Jela unapajua. Alafu sasa hivi serikali inaangalia sana kina mama. Wewe mwaka unataka ujiweke sehemu gani wewe? Eh? Wewe kwa hiyo nilivyokuambia tulia pale, ufikirie ndio hicho ndio umeona cha kufikiria.
Nisikilize basi.
Eh?
Kwa vigezo hivyo, serikali inatetea sana wanawake. Kwa hiyo ndo alinyanyasa serikali inawatetea.
Ah.
Si ndio?
Ndio inaangalia wanawake, lakini wewe mwenyewe unabidi utumie akili yako. Eh?
Kwa hiyo ili nizidi kudharaulika.
Ah.
Mimi nishafezeka sana.
Ndio ngombe vipi?
Yaani dereva boda boda, dereva boda boda, nasema dereva boda boda kweli.
Tulia, tulia. Tulia basi. Ah, kae pale, mimi nataka naongea na shemeji. Kae pale. Mambo gani mwaka? Shemeji, niambie.
Shemeji, naomba uweze kumbadilisha mawazo yake abadilike, asichukue uamuzi huu, anisamee. Mimi najua ni shetani tu kanipitia.
Kwa hiyo yeye kaamua kuchukua uamuzi wa kukuacha, si ndio?
Ndio.
Sawa, nitakusaidia. Lakini sasa Kwa wakati huu hapa, eh? Au kwa vile vitimbi alivyokuja navyo hapa, zile mbingili mbingili alizokuja nazo hapa, eh? Sidhani kama mimi leo nikienda pale atanielewa.
Shemeji, nipo chini ya magoti. Naomba uende ukamfuata badilishe mawazo yake. Anisamee, mimi ndio kosa nimefanya, lakini shetani kanipitia shemeji.
Sawa shemeji, tulie, mimi nitaenda kumwambia, nitaenda kuongea naye na atanielewa, kwa sababu yule mimi ndugu yangu, jirani yangu, na swala hili alishakuja kuniambia mimi. Mimi nikamgea ushauri mzuri tu kwamba siachane na wewe, na nikakutetea zaidi. Lakini kama kashachukua uamuzi huo, wewe kwanza mwache kwanza, hasira zake zipungue. Zikishapungua hasira zake mimi nitamwambia, atanielewa tu. Wewe nenda kwanza nyumbani.
Sawa shemeji, wacha mimi niende.
Ah, sawa. Haya, safari njema. Unajua Mwaka, maamuzi uliyochukua ya kumwacha mkeo sio mabaya.
Ndio.
Sio mabaya sababu kwanza naomba radhi. Sababu sikukwambia siku nyingi hiki kitu ambacho nataka nikwambie.
Ndio.
Sababu muda ambao wewe ulikuwa unatoka na mkeo nyuma walikuwa wanakuja watu. Walikuwa wanakuja watu boda boda, mimi nilikuwa nawaona, Na pale kulikuwa sio wanapika nini, sio kalimati, sio bahia, sio nini zile. Nilikuwa naona vijana wengi pale wanakaa. Na vijana wengi wanakuja baada wewe kutoka.
Ndio.
Na mara nyingi nilikuwa namuona njiani njiani huko, unajua wamesimama na watu nini.
Ndio.
Lakini sikutaka kuingilia mapenzi kwa sababu mapenzi haingiliwe. Na mwenyewe unajua kwamba mapenzi haingiliwe.
Ndio.
Kwa hiyo sikutaka kuwaingilia. Na ningeingia kwa sababu ningejua kabisa wewe tusingeelewana na usingenielewa.
Kweli.
Unajua? Kwa hiyo nikaona bora ulione mwenyewe kwa macho, alafu wewe mwenyewe uchukue maamuzi. Ndio maana nikakupa ushauri ule. Na nimegundua asilimia nyingi ya vijana hususa bodaboda wanadili sana na ngono zembe.
Ndio.
Kwa nini tuite ngono zembe? Sababu naamini wale vijana yani kwamba wao watakuwa katika uhusiano ule wa kujamiana, watakuwa wanafanya fanya, unajua? Ina maana ikishafanya fanya pale, kama kutakuwa na ugonjwa, basi 100% ya bodaboda hakuna atakayepona.
Ndio.
Sababu naamini uhusiano wao utakuwa unazunguka, labda huyu leo bodaboda huyu katembea na labda sijui na huyu kidawa, na huyu labda bodaboda kimwacha naye kidawa atakuja, na bodaboda mwingine atakuja atamchukua.
Atamchukua.
Sasa kama kuna magonjwa pale si anazunguka pale pale, ina maana hakuna mtu atakayepona.
Ndio.
Na pili, kwa wadogo zetu, unajua wadogo zetu wanasumbuliwa sana na bodaboda, unajua kitu ambacho sio kizuri, unajua. Alafu mimi nataka nikushauri kwamba sasa hivi umeamua utulie, basi tulie. Unajua, achana na mambo ya mahusiano, achana na mambo ya sawa, unaweza ukawa na mtu, lakini mtu unabidi uombe kwanza.
Ndio.
Mke bora utoka kwa Mungu. Uombe Bwana, mimi Mungu nataka unipatie mke bora. Utapata, na mimi utapata mwanamke ambaye atakupenda na yeye utampenda, atavumilia shida zako, Mtenda sawa. Kuliko ile kurukaruka mara naye utaanza kurukaruka mara mwanamke huyu, mwanamke huyu, mwisho siku utajikuta naye katika vijana ambao mnaingia katika ugonjwa. Na ile inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi kama hapo, tulia, fanya maendeleo.
Sawa. Sasa Tom, katika vitu vyote ambavyo ulivyoongea leo na ushauri mzuri, yaani ndio umetoa ushauri mzuri na ushauri wenye maana kabisa. Kwa sababu gani? Kutokana na mapenzi mwanzo alishanitesa. Na sasa hivi sasa niko serious. Kwa sababu gani? Sasa hivi lazima kwanza nitulie.
Ndio.
Nichague mwanamke kabisa mwenye busara na mwenye nidhamu. Shafahamu?
Sio wanawake tu ambao wanahangaika hangaika, sijui wanasema sijui wanadanga danga ovyo ovyo. Nitakuja nitaadhirika kama mwanzo. Na nashukuru Mungu kweli kwa ushauri wako.
Na mimi nilikuwa nataka ulione hili. Unajua kabla sijakwambia uone mwenyewe kwa macho yako.
Basi sawa, mimi nashukuru.
Sasa hivi
Karibu. Sawa.
kwema.
Kwema.
Mmeo tumemkuta.
Mume?
Sikiliza. Hapa unaongea na askari. Wewe hauhusiki na chochote, ila mme wako ndo anahusika. Kwa hiyo tunamhitaji. Maana tuna ushahidi tosha yuko ndani.
Mwaka. Mwaka. Kuna wageni?
Mimi sio sababu. Mimi sio sababu.
Akili huna ndio maana umeachwa.
Zile vipi? Wewe unaanza mwenyewe usimeachwa vipi kama nimeachwa mimi?
Wewe unang'ang'ania mtu ambaye Sasa mimi akili zangu ziko vizuri.
Wewe umeachwa kama nimeachwa mimi. Haiko vizuri vipi?
Wewe ndio umeachika umekuwa na wengi.
Wengi ni wapi?
Wanawake kibao na kwa kama boya.
Sema niwaambeni kitu kimoja. Yaani kati ya wewe na wewe mimi nawaangaliaga tangu tu, yani tangu kijua hichi tumekianzisha, mnapendaga sana yani ubishano ubishano kijinga.
Hasa
Wewe hapo sio huyu. Wewe ndo unapenda ndio maana urefuki wewe.
Mimi nakwambia hivi hasa huyu.
Mfupi kama ya kipogoro.
Huyu toka ameachwa na akili zake nazo zimekuwa.
Wewe mwenyewe umeacha vile vile kama nimeachwa mimi.
Achwa nani mimi nimeoa. Wewe bwege.
Lakini sasa alikuwa demu wako.
Demu wangu ndo asema niache.
Mbona umelegea kutafutia mimi sikutaki.
Ngoja ngoja ngoja, mbona si kitu kamwacha? Mbona tuzungumze?
Ndio tunazungumza hapa, ndio maana wewe umeachwa.
Wewe umefanya nini? Wewe umeacha?
Mimi nimeacha, sijaachwa.
Haya, mtaalamu wa draft nishafika hapa. Mtaalamu wa draft nishafika. Eh? Subiri uone hapa, ambia Mungu ndo ndongole nuksi baraka kumpata mtu. Subiri niingie afu uone kama mimi sio fundi au fundi. Niko na michezo nimepata mke. Watu mpeni, mpeni, mpeni. Nimepata mke. Msumbiji hapa.
Kampeni.
Eh?
Maana usiende Zanzibar kule ukasema mpeni mpeni, watu watakung'ang'ania.
Mke. Wamenipa mke dude hili. Ah, nani anaojua?
Watakung'ang'ania huko Zanzibar.
Nani anaojua?
Mbona ukamwokota tu hapa anamfunga na toka mwanzo anamfunga yeye.
Umekula hadi baba.
Eh, nimekula baba.
Umekula mpaka mama.
Sasa namuonea tu hapa.
Unajua?
Sasa kumfunga unajua.
Nakuaje wana? Shwari vipi? Kama kawa. Kuna mtu anayeliweza hapo?
Mwenyewe ujue atakuwa na nani hapa?
Ah, sijaona sasa mtu akugusa. Oya Kibungo. Njoo mwanangu. Oya Kibungo.
Ileishi mwanangu, mimi nikupanga kutaka kuelewa, bado unaendelea. Kwa nini mwanangu? Nikwambia achana na yule mwanamke, lakini wewe bado. Sasa mimi nakwambia ukweli, mmewe keshajua. Sawa, kwa unatembea na mke wake.
Afu mimi mwanangu nilijua unaongea kitu cha maana, ni umenitoa pale, mimi niko naangalia draft pale kicha yangu, mimi nikajua unakuja hapo unanitia hata dili rafiki yangu. Mimi nimeamka tangu asubuhi sina hata hela. Unakuja kuniletea mambo ya kijinga kama hayo rafiki yangu.
Kwa hiyo mimi maongezi nayokuambia ni upumbavu, si ndio?
Unanirocha kwa sababu gani? Dakika za nyongeza mwenyewe unaelewa kabisa kwamba mchizi bote kama angekuwa anataka kunitafuta mimi kitambo angekuwa kashanitafuta, kama kujua hajajua jana wala juzi. Umeshanielewa? Demu wake alijilei mwenyewe na akijilei tena mimi naendelea kuchapa kama kawaida. Alafu napita hivi kama naweza mwambie nitafute. Hivyo yani kama kakutuma wewe basi mrudishie salamu zake. Bwana Kibongo kasemaje? Demu wako alijipendekeza na akijipendekeza ataendelea kumlala vile vile. Mimi ninavyokuambia hivyo. Na kama naweza nitafute.
Sasa kutafuta wewe akikutafuta wewe si ndo anakumaliza kabisa.
Kama safari zako zingine bora ufanye uende. Umeshanielewa? Na
Fresh mwanangu, lakini sio hivyo.
ndio nakuelekeza hivyo.
Mimi nakupanga hivyo.
Na kama kakutuma mwambie aje mwenyewe.
Mimi hajanituma.
Ndio hivyo mwanangu, mimi nimemaliza.
Ila jiangalie mwanangu.
Hilda, kwa nini unautesa moyo wangu hivyo? Eh? Hilda, nakupenda. Nakupenda sana Hilda, amini.
Umemaliza?
Nimemaliza lakini bado nasubiri jibu toka kwako.
Unaniruhusu niende? Unaniruhusu kwenda? Majibu hayo hayo ndo kila siku nakwambia sikutaki.
Hilda.
Kila siku naongea neno moja, sitaki, uelewi.
Hilda, usinifanyie hivyo. Nitajitahidi kufanya chochote ili nikuridhishe.
Chepi utachofanya utaniridhisha mimi? Utanitimizia nini mimi mpaka nikalizike?
Hilda, mimi ni mwanaume. Nitajitahidi kwa vyovyote, nitakutimizia unachohitaji.
Na kujua wewe mwanaume, ila cha kuniridhisha mimi hauna. Kitu gani cha kuniridhisha wewe?
Hilda,
Kwa yani hali hiyo uliokuwa nayo hivi, jiangalie kuanzia chini mpaka juu. Unaniridhisha nini mimi?
Hilda, mapenzi sio sura, mapenzi sio nguo Hilda.
Hivi
Nikupenda toka moyoni.
umemwona ninayempenda mimi? Umemuona ninayempenda mimi? Mwanaume ukimwona handsome boy ni, lakini sio wewe. Una nini? Kibongo.
Hilda.
Kibongo. Kibongo.
Unasemaje? Mbona unajinyosha nyosha? Ni unasemaje?
Amna. Yule pale.
Yule kafanya nini sasa? Yule pale kafanya nini?
Yaani yule alisimamisha tu pale mara moja.
Sasa kakusimamisha mara moja. Mimi nataka nifanye nini? Wewe umeamua kuendelea kuwa na wale wapumbavu ambao hawana akili vizuri. Mwenye na mimi sina maana. Unasimamishwa barabarani unasimama simama tu.
Amna.
Kumbe nini tatizo? Ha? Kumbe nini sasa? Wewe umesimama pale umekaa kabisa unamsikiliza kabisa, umekaa unamsikiliza. Hapo sasa hivi unaniambia yule pale tu anisimamisha sijui na nini.
Yule anakuaga tu msumbufu msumbufu tu.
Asa kama mtu umeshajua msumbufu, kwa nini anakusimamisha unasimama? Na kama ushajua huyu akinisimamisha anakuwa msumbufu, kilichosababisha usimame nini? Sema nini? Sikiza nikwambie sawa. Tangu nimeamka ninavyokuambia, pikipiki langu linanisumbua.
Linanisumbua. Alafu tena unataka kuja kunichanganyia akili, mimi sitaki. Niache. Niendelee na shughuli zangu.
Unajua jana nilipewa hela.
Umepewa?
Nilipewa hela. Sasa nitaenda kugomboa.
Ah. Tutaenda gomboa pikipiki yangu. Ah. Basi poa. Unaenda wapi sasa hivi? Kwanza kwa pale kwa kusimamisha ule boli ulikuwa unaenda wapi kwanza? Maana ule boli naona kusimamisha tu kiajabu ajabu, kwa ulikuwa unaenda wapi?
Amna, nilikuwa naenda tu mizunguko yangu huko na nilikuwa naenda tu huko kina.
Ulikuwa unaenda kufanya cha maana?
Amna, sio cha maana.
Sio kama ulikuwa uende kufanya cha maana. Sikiliza sasa. Twende.
Sasa uko wapi?
Sema kwamba njoo. Wewe njoo huko.
Sasa twende nyumbani jamani.
Unakuja huku uje. Kama unakuja wewe njoo.